Mungu wetu ni mwema, alituumba
Our God is good. He created us
tuishi duniani, turithi dunia,
that we live on earth and inherit the world here.
na dunia ni mali yake hii, kama alivyosema katika Biblia.
The world is his property, as he said in the Bible.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
The world and everything is the property of the Lord.
Aliviweka chini ya jua kwa nini? Kwa ajili yako wewe na mimi.
He planted under the sun. Why? For you and I.
Anasema dunia na vyote vilivyo ndani yake ni mali yake, na wote wakao ndani yake ni mali yake.
He says the world and everything in the world is his property. And all abiding in are his property.
Ndio maana tumetuweka hapa chini ya jua kabla tujaenda mbinguni, turithi dunia,
That is why he has planted us here. Under the sun, before we go to heaven, we inherit the world.
tujae utukufu wake, tujae amani yake, tuwe na mema yote.
That we fill ourselves with his glory and be full of his peace. That we have all good things.
Nyumba nzuri ni zetu, mema yote ni yetu.
Good houses belong to us. And all good things belong to us.
Lakini anatazama mwanadamu, ni nani atakayekuwa na hivi vyote tena amtukuze yeye?
But now, human beings, who is he who will own all this? Again, to glorify him.
Ni nani atakayepewa ukwasi huo wote
Who will be given all that riches?
tena amsifu Mungu?
Again, to praise him, God.
Yuko wapi mwanadamu kama huyo?
Where is he, such a humankind?
Haleluya! Ndio Mungu anatazama tu.
Hallelujah. That's what God is beholding.